Amen.
Upendano wa ndugu. Sema upendano wa ndugu.
Upendano wa ndugu.
Upendano wa ndugu. Hizo ni ingredients. Kizungu anasema ingredients of faith. Kiswahili anasema viungo vya imani. Kama kuna viungo vya pilau, basi kuna viungo vya imani. Haleluya. Upendano wa ndugu, upendano wa ndugu. Na katika upendano wa ndugu, hebu soma hapa nani? Na katika upendano wa ndugu upendo. Na katika upendano wa ndugu upendo. So kuna upendano wa ndugu, lakini kuna kitu inaitwa upendo. Sasa tofauti ya hii ni gani? Angalia, hebu niangalieni upendano wa ndugu. Si tumetoka kusoma upendano wa ndugu, tukasema upendano wa ndugu ni nini? Ni teamwork. Si ndio tukasema? Na nikasema mfano wa kidole kimejikwaa, lakini makwapa inashikwa na ngababi. Na mkono wa watu hauko na makosa yote, kidole ndio kilienda, kilikuwa kinatembea tu hivi hivi kikajikwaa. Haleluya. Sasa tofauti ya nini? Upendano wa ndugu na upendo. Upendano wa ndugu ni teamwork. Upendo ni effort yako wewe, yaani ni bidii ya wewe sasa wewe. Haleluya. Ya wewe, kwa sababu ninaweza kuwa ninaleta upendo, lakini wewe mpaka uwe ndio uwe na marafiki, mpaka uwe friendly. Uwe friendly ndio uwe na marafiki, friends. Ndio uwe na friends mpaka uwe friendly. Si ni kweli? Na sasa ndio kuwe na upendo wa ndugu mpaka mtu awe na upendo. Sasa upendo bado kuna kazi. Upendo hakuna, hatuwezi danganyana, hakuna mtu anaweza penda. Hakuna mtu anaweza penda. Kwa sababu gani? Kuna watu hawapendeki hata ukiwapenda. Na ndio sababu nakwambia hakuna mtu anaweza penda. Ni Yesu anayependa ndani yetu. Yaani ni Yesu akipenda. Kama sasa hivi unaona vile nikirukaruka nikichezea Yesu na uzee na hizi kazi nimekimbizana nazo wiki, na yule jamaa yangu naye alipata off kidogo. Mimi ningeruka ruka hapa nitoke majasho. Ni Yesu akirukaruka ndani yangu. Haleluya. Si wewe ukipenda, ni Yesu akipenda ndani yako. Si huyu mtumishi amesifu sana. Amemwimbia Bwana amesifu, lakini kama ungempata juzi na jana amekimbizana na shughuli, jana tulikuwa hapa. Juu chini juu chini, angesema leo ni Sunday, mtu asiniletee zake, mimi leo napumzika. Lakini ako hapo anamwimbia Yesu na anasema mpigeni makofi na habembelezi makofi. Wewe fanyeni hivi, kina mama, saa ingine tu pitia hapo kwa mpira tu, makese mahali mpira inachezwa Arsenal na Man U. Si ati wewe ni mfani wa Man U ama wa Arsenal, ama wewe umekuwa kijana, ama wataenda kusema ati mama fulani anaingia kwa mpira. Wewe ingia tu pale kitu makusudi tu. Uone timu ya Uingereza. Na mtu timu ya Uingereza na iko huko Uingereza huko kwa wazungu. Lakini usikie mtu akitetea Arsenal ni kama ni ababaya ama Man U. Anaitetea na hapo saa ingine mangumi zinarushanga hapo kesi hapa hapa. Na timu inachezea ng'ambo. Arsenal Man U. Na unakuta mtu anakuwa mkali. Hata mwingine anakataa chakula. Akienda nyumbani timu yake imefungwa, bibi amekaranga nyama vizuri na nini, mimi nitararua. Arsenal hata tena ni matajiri hawa watu, ni matajiri. Na mimi saa nyingine hata hizo shilingi zangu 10 ndio zimebaki hapa, alafu nenda nazitoa nione mpira. Saa nyingine mpitie hapo kimakusudi. Muone vile zinashangiliwa. Ukienda ukiona, ukija hapa kanisani hutapiga makofi. Shangilieni Bwana. Shangilieni Bwana. Yaani mimi naonanga wivu. Yaani ngoja niwaeleze. Watu ukiona nikirukaruka hapa na nikipata nguvu naonanga wivu. Naonanga wivu hivi. Juzi wakati wa kampeni hii ndio kina Ruto aingie. Matrela ndio zilikuwa zinabeba maspika. Spika imetoka hapa mpaka huko. Hata ninatamani hizi kampeni zikiisha, si hizi maspika angalau watupe kamoja tu pale kanisani Voi. Na watu ni makampeni tu, ati mtu awe MCA, mtu awe Na hizi sasa, hii ni kazi ya Mungu, tunaenda mbinguni. Sasa kwenda parliament ama kwenda State House ama kwenda hapa bungeni la MCA Wundanyi na kwenda mbinguni ni gani? Mimi nakasirika, nasema we. Yaani kuna wivu unanipata, yani na unanielewa? Wivu unanipata. Nasema hizi maspika kubwa hivi tena ndio zinabebwa na matrela. Siku nyingine nani anaitwa nani? Kalonzo Musyoka alikuja pale Voi na maspika wakakataa kumwekea jukwaa, akapanda kwa hiyo lori yenyewe ni jukwaa peke yake. Lori yenyewe trailer imebeba maspika kubwa zinatoka huku mpaka huku. Natamani sasa hawa wangekuwa kanisani mwetu, ni washirika wetu, hizi maspika zisingetuachie jamani. Tuhubiri nazo injili watu waokoke. Basi hapo ndio unapatianga nguvu. Alafu nakanga saa ingine nakumbuka nikiwa kijana, hizi shida nimepitia, niende disco, nilipe pesa yangu ya disco pale kwa mlango, nikate risiti, nirudi ninunue kama ni pombe sijui pesa ngapi, alafu nilale nikicheza chena, asubuhi hakuna mshahara. Umesweti, umekata jasho, pesa umelipa. Sasa wewe ndio unataabika na tena ndio analipa. Yule jamaa yule wa disco akitoka hapo anaenda kuchoma nyama, anaenda kukaa vizuri. Yeye hata usiku hata hachoki, nyinyi mmekaa mnacheza ndombolo ndombolo, ye ndombolo ndombolo ndombolo, kitu gani? Yaani ndakasi. Yaani ukiokoka alafu ukumbuke mahali umetoka unakuwa crazy. Yaani kama shetani unaweza kumshika hivi huyu mtawira huyu mtafunika funika. Yaani hizo shida umepitia, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Zile mashida umepitia, shetani amekukoronga, amekutesa. Alafu sasa umekuja kujua ukweli na ukaokoka. Haleluya.
Amen.
Kwa nini nataka sema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu mimi nilipoingia jeshi nilifundishwa silaha zote za kivita. Nikazijua zote za kivita. Lakini kapepo kadogo kaulevi kananishinda. Kama naweza pigana na Al-Shabaab wako na ma G3, lakini kapepo kadogo kaulevi kananishinda. Kapepo kadogo kama girlfriend kananishinda. Mshahara wote wa 30 days nimeumwa na mbu nikifanya gadi usiku, nikikesha usiku nafanya gadi, alafu naumwa na mbu 30 days, alafu mshahara umeingia, nimeenda nimeupeleka girlfriend wote, alafu narudi 30 days nimekaa kama mtu amenyeshewa. Wewe ni bada. Unajua mtu akiishiwa na amezoea pesa na kaa kama mgonjwa. Wewe kuta na homa. Ni baada hai ni kishingi nikisanwa. Anakaa kama amenyeshewa bwana, sasa imenikasirisha.
Amen.
Na ndio sababu saa nyingine napata nguvu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa inasemekana katika pendano la ndugu kuwe na upendo, yani unapenda Yesu. Unampenda Yesu naturally. Hausukumi twende kanisani Bwana, ubembelezwe. Kama mtu mwingine aliimba wimbo. Yaani Yesu, ngoja niwaulize jamani. Yesu akufilie msalabani. Yesu achapwe mijeledi. Umesoma Isaiah 53. Yesu alichubuliwa huko akavalishwa taji ya miiba. Alafu tena hiyo kazi yote alikufanyia, alafu ati Yesu nibembeleze, nibembeleze. Twende mbinguni salama. Nibembeleze nibebe. Alafu tuende wapi? Nipeleke mbinguni salama. Hapana. Yesu amefanya kazi hizo zote hizo, hiyo ingine fanya wewe. Haleluya, tubembeleze, nibembeleze Yesu, nibembeleze. Twende mbinguni salama. Ndio wimbo ni wa porini. Hai, basi ni wa porini. Ati nibembeleze Yesu. Sasa Yesu amekufia msalabani, amefanya kazi yote. Ni kama sasa wewe mama umepika chakula, umepikwa na moshi, hata unatoka na madongo, kuni hazikuwa mzuri na chakula kimeiva. Sasa mtu ati mama, mami nibembeleze nisomeke. Nisomeke mami. Mami nisomeke. Alafu nakumbuka ile kazi yote umefanya. Ile shida umepata, kuni zilikuwa mbichi na chakula kimeiva. Alafu mtu hakuli. Ati mami, mami. Hai, hapana. Upendo, penda Yesu, penda Yesu, penda Yesu bila vinyongo.
Amen.
Penda Yesu bila kinyongo. Penda Yesu tu bila kinyongo. Haleluya.
Amen.
Mpende Yesu bila kinyongo. Yaani hivi for free, mpende for free.
Haleluya. Hata majirani wakikataa kumpenda, wewe mpende tu Yesu. Haleluya. Kwani nyinyi hamkutoka mahali pabaya, labda ndio hamkai kama mimi. Labda hamkutoka mahali pabaya pabaya. Mimi nilipitia mahali pabaya pabaya, tena mahali pa hatari hatari, saa ingine naponyoka kifo hivi. Ningekuwa nimesahaulika zamani kama ni ukimwi, ningekuwa nishaenda na huo ukimwi kitambo. Niliponea hivi. Saa ile nimeokoka hivi hivi. Wanasema huyu jamaa ameishiwa, ameoa bibi, wanashembekanya nako sasa uibona. Sasa wanashembekanya na mahelovua na mshahara ni huu huu. Sasa hizi pesa kidogo hizi peanut mtu anaenda kuoa. Sasa uibona sasa ameishiwa, hana pesa za kukunywa, hana pesa za sigara, anatuenjoy hata ameokoka. Na kuishiwa kuokoka gani? Nimne kemedi dada. Nimepitia pagumu. Haleluya. Nimne kenekini, nimne kekini. Nilija dibone hao ukokia wenda nyana kwa. Yohana kitima kisetimwa. Jamani nibi, alafu sasa ajabu. Ajabu mwisho wa mori. Kwa sababu wangu nalovua ndabengakia. Sasa ilisha coins ndo nedoenda nato sana sana nedosumbua nani bishop. Nedoenda na ma coins ndedodoka hii. Kwa sababu wakati humu tedoka ya mkebe uchuo. Anyango sasa dabafuta sigara. Coins ndelipatikana. Ndaenda kwa mtu kwa sigara. Na munu wocha ukotie, lakini sasa coins ndeliko change likasha nditiboneka. Bwana sio sana. Sasa nilipookoka wale wa jamaa kwa sababu wamejua nimeokoka na wanajua tulikuwa tunavuta sigara na wananiambia wananipatia shilingi 20 pesa ya fare. Na namwambia wewe ni pesa ya sigara. Ulijua ukiniambia ni ya sigara na mimi nimeokoka na sigara ni mapepo sitakupea. Sasa unaniambia ni ya fare? Ni ya fare. Ndio nikubaliane na yeye kwa sababu amejua nikiokoka na pesa yangu ni ya Mungu. Sasa ninaitolea sadaka na fungu la 10, siwezi peana kwa mtu anavuta sigara. Sasa nasema ai bwana naishilo ni fair. Sasa okokia bwana. Wandibikia ndikaa huko bwana. Wewe mwenzako akiwa na shida msaidie. Wale wanatumia kukia kama sababu. Bwana sio sana. Ndio nilikuwa nauliza kama ni mimi peke yangu nimepitia mambo haya ama sisi tumepitia hatari hatari kama hii. Na sasa na nyinyi wale hamjapitia haya mambo, you are very lucky. Count yourself lucky. Amen. Count yourself. Count yourself. Count yourself. Count yourself. Kwa sababu ndio haujapitia hizo hatari hatari. Hatari hatari. Unapitana na kifo namna hii. Unaipana na kifo namna hii. Lakini kumbe Mungu alikuwa na kusudi leo niwe hai niwaeleze neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu anajua kusaidia watu wake, na wakati Mungu anakuleta kwa wokovu ako na sababu na lengo. Bwana asifiwe sana. Wengine wetu sisi ndio tulikuwa wa kwanza kwa weke baba na weke baba baba weke baba weke mama dafu. Kukaya mhubiri wa kwanza kwa hiyo family. Bwana asifiwe. Sasa mpaka tufeke msitu kuu. Kwa sababu shilingi mliro idi au kashochua chia ono wa mbili kwa banda chochua chia. Wote nano kwa hiyo family no kwa kia no kwa chochua chia. Wewe ndio mhubiri wa kwanza ama ni mtu wa kuokoka wa kwanza. Kwa hiyo sasa mpaka kujibonye kazi. Semeni tufanye kazi. Sasa ndio upendo. Upendano wa ndugu, kwa upendo wa ndugu engezeni upendo. Kwa upendo wa ndugu engezeni upendo. Ukipenda Mungu, hawa watu wengine ni automatic. Haleluya. Ukipenda nani? Ukipenda Mungu, hawa watu wengine ni automatic. Neshi mwalangi ya kichi. Mwalangi ya kichi. Kaingia kwa kichi. Vakuzera kusike handbag yako shika. Kakala kwa njia kwa kichi handbag yako ya handbag yako si automatic. Hata kaka lipa fende kulipisha handbag kwa sababu handbag ni automatic. Sasa owaka kunda mlungu ni kama kwa njia gari ya kichi. Haleluya. Hata mzigo wako uko kwa mboga wa ndado ya bana bako mrafiki wako unakulia. Unakulia kwa hiyo jina. Hai, nimelipa fare. Mzigo unakulia kwa hiyo jina kwamba umelipa fare. Handbag inakulia kwa hiyo jina kwamba umelipa fare. Hata kuna kudedo njoko yako kunde nyo supu inakulia kwa hiyo ji.
Ya kwamba abiria amelipa fare. Abiria amelipa fare. Sasa wakalipa fare ya kwamba kwa kunda Mulungu hii, hao watu wengine si utajiforce, inakuwa ni automatic. Haleluya. Hata wale watu hawapendeki unakuta unawapenda tu. Na mambo yao tu unawapenda tu kwa sababu umeshapenda Mungu. Wanakulia. Sema kukulia. Hata unawaambia nyinyi kulieni tu. Kulieni tu. Ni wakati wenu kulieni. Kulieni. Haleluya. Hata sasa ingine naona hii ni haki hapo kabisa. Hii ni haki yangu, mbona nadhulumiwa? Lakini nasema haizuru, kulieni tu. Niko na Yesu, napenda Yesu, sasa kulieni tu. Haleluya. Hata mimi nilikulia wengine, sasa wao wananikulia sasa. Haleluya. Upendano kwa ndugu kwa upendo na kwa tumesemaje? Waraka wa pili. Na upendo wa ndugu upendo. Haleluya. Sasa tumefika ngapi? Mnazihesabu? Nani alikuwa anaendelea kuzihesabu? Zimefika 8. Mmeziandika? Zimefika 8, umeziandika, si ndio? Amen. Sasa upendano wa ndugu upendo. Upendo unavumilia. Ona, angalia, upendo unavumilia mabaya. Upendo unavumilia mabaya. Upendo hauwekangi nini? Hauwekangi list ya makosa. Kuna watu wanawekanga list ya makosa. Sasa ukiweka list ya makosa, ukienda kuangalia makosa, moyo wako unakuwa mgonjwa. Kwa sababu hiyo list ni ndefu. Ukiweka list ya makosa, upendo hauwekangi ubaya. Haukumbuki ubaya, unasamehe na kusahau. Haleluya. Hata mimi saa zingine ninakuanga mkali mkali, tunakorofishana hapo alafu, lakini sasa uzuri wangu mimi ukiona nikiwa mkali hata ni saa hiyo hiyo tu mambo itaisha. Hata sasa sitarudi kukumbuka tena. Hayo mambo imeisha, tunafungua new chapter. Sema new chapter. Amen.
Amen.
Basi Mungu ni mwema kila wakati. Haya, twende verse 8. Maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele. Sema kujaa tele.
Kujaa tele.
Mambo hayo gani? Viungo vya imani. Mambo haya yakijaa tele. Mambo gani? Viungo vya imani. Sasa kutafanyika nini basi? Haya mambo yakijaa tele, kutafanyika nini? Yawafanye nyinyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda. Kumbe hii kazi yote tumeshinda tukifanya tukijua viungo vya imani, haja yetu ni matunda. Nani hataki matunda hapa? Nani hataki Ukristo wa matunda? Hata mimi nataka Ukristo wa matunda. Nani anataka Ukristo wa matunda? Nani hataki? Haleluya. Kumbe haja yetu ni nini? Ni matunda. Nimeokoka Na nimepata matunda gani kwa kuokoka? Umepata matunda. Haleluya. Ukristo umezaa matunda. Maombi iko na matunda. Ukija kanisani ibada yako ukifanya, ukitoka ibada unaenda kukutana na matunda kwa nyumba. Haleluya. Kumbe kazi yote tunafanya ni kwa sababu ya matunda. Hata mimi nataka matunda. Natamani matunda. Haleluya. Matunda. Matunda. Maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya nyinyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda, kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Kwa kumjua Bwana Yesu Kristo, matunda. Matunda. Eko midimu ifanane. Kusema kutofautisha indembo amunyisengeruhu. Utajua kwa nini? Leko ndembo tifanane maru kama mavunde na kadeka kimanga utatofautisha na nini? Ndembo tefanana tose. Utajua hii ni tukusheshe kama mavunde amunyisengeruhu kimanga utajuaje na tose ndembo? Lakini utangojea lini? Matunda. Wakumnu mchungwa na humu ni mndemu, lakini ndio kumanya which is which. Lakini matunda, basi matunda ni muhimu. Haleluya.
Amen.
Kwa kina bako utakuwa tikafuma hadi wose bwana kasu bwana kasu bwana kasu bwana kasu.
Haleluya. Lakini matunda, ngoja matunda. Naambia hata hivi msikize ile neno, hamtabaki jinsi mlivyo. Mtarajie matunda. Tarajia matunda. Nimesema ni mambo ya imani. Kupenda hauwezi kupenda hivi hivi, ni Mungu akipenda ndani yako. Ruhusu Mungu aingie apende ndani yako. Wewe fanya bidii tu uwe na fair, uingie kichi. Jinko kuliko dada. Itukishu dada la kesha. Akesha kama matukwa ya dada akesha aha anya anya kimenya prayer room. Na asubuhi da kishi na dela la likikesha. Hata ikalisevika minyasa mambele bantu balala kala. Dala chutula fair. Ango mi dalala gari jaban. Bala chutia fair. Mtalipa pamoja na bed. Bed fare plus bed ama lodging. Mmeenda kulala kwa
Kwa gari.
kichwa nafanyanga hivyo. Na sisi tumetoka kesho hapa tunaeleza 4 4, hata mtu unasikia tukiteremka pale kini nini kunaitwaje pale Mlondo. Mpaka mwingine mfanye hivi bwana, gari haija bantu zaidi bwana morona mbombo. Maana sasa hizo sasa hiyo niko watu waenda kazini sisi niko nafuma kesha. Eka na dilo. Sawa ita chabu. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu unaingia nalipa kila kitu ni automatic, taka usingizi basi. Na ukipenda Yesu, hawa watu wengine nawapenda, mambo mengine inakuwa ni rahisi. Haleluya. Huko mtu anukuya soda inachila nandi hii. Sasa naweza kana shilangu ndu huko mtu ndugu kafuma au na ndugu ya soda. Tawa kina chila nandi yu. Since ya hilo soda. Napenda Mungu. Haleluya. Napenda Mungu.
Mungu.
Sasa ukipenda Mungu inabidi ufanye kazi ya Mungu kwa bidii.
Amen.
Soda oh no soda kwa bidii. Jua ama si jua kwa bidii. Hata saa ingine wa nyumba hasa mkwate na kasheshe. Saa ingine hapa nyumba kunakuwa na kasheshe. Kasheshe, upepo. Mabati mwende ikuwa kubwa cha moroko. Anya au mabati sasa kubwa cha moroko, lakini bado tuko pale pale. Bado wacha hao. Kuwe jua kuwe mvua bado uko unapenda Mungu. Napenda Mungu hivyo hivyo, unapenda Mungu. Saa ingine hata unakuwa uko mgonjwa lakini huwezi ambia watu. Unajikaza, unakuja unahubiri, alafu ukitoka hapo ndio sasa